Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea Dodoma, ambapo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama ameelekeza wizara zote kuhakikisha wanatekeleza maelekezo ya viongozi wakuu wanazozitoa wanapokuwa wanakutana na wananchi, na amesisitiza kuwasilisha taarifa za utekelezaji pamoja na mpango kazi. Kwa maelekezo hayo na mengine, hii ni sehemu ya hotuba ya Waziri Mhagama. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Serikali yetu imepiga hatua kubwa kwenye matumizi ya teknolojia ambayo yatatufungamanisha serikali kuwa kitu kimoja na kufanya kazi kwa pamoja tena kwa uwazi. Hongereni sana wote mlioshiriki katika kuandaa mfumo huu. Ninaamini kabisa tukiutumia vyema mfumo huu, matokeo yatakuwa chanya na tutaifanya serikali yetu iweze kutekeleza wajibu wake wa kila siku kwa wananchi ipasavyo. Sasa tunapozindua leo dashboard, mfumo ambao unataka kutukumbusha jambo nyingine kubwa na ninaloomba kuwakumbusha watendaji wote kwenye wizara na taasisi husika, eneo hili likafanyiwe kazi kwa haraka. Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tumekubaliana kila mwezi Agosti tutakuwa tunafanya mapitio ya kila wizara na kila sera ambayo tunayo. Inapofika mwezi Januari tutatoa taarifa na kitabu cha sera zote ambazo tunazo ndani ya serikali. Zile ambazo zimepitwa na wakati na hazijafanyiwa mapitio, kwanza dashboard itakuwa imetu-expose, lakini ripoti ya ofisi ya Waziri Mkuu kila mwezi Januari kila mwaka itatu-expose pia wale ambao tutakuwa hatujafanya mapitio ya sera zetu na kufanya marekebisho. Naomba niwape hiyo taarifa. Tumeshakubaliana katika mkakati wa matumizi ya dashboard. Hilo ni jambo ambalo litakuwa linafanyika kila mwaka mwezi wa kwanza, tutakuwa tunatoa taarifa kwa kitabu rasmi kinachohusiana na sera zote ndani ya nchi zilizofanyiwa mapitio, ambazo hazijafanyiwa mapitio, ambazo haziendani na mazingira ya utendaji wa kazi na nani alihusika na bado hajafanyia kazi jambo hilo. Mfumo huu tulianza kuutengeneza mwaka 2017, lakini ilibidi tuufanyie maboresho makubwa, na hasa baada ya kuona wenzetu wa eGA wana uwezo mkubwa wa ndani na wana uwezo wa kutusaidia kuja na mfumo ambao unahitajika kwa wakati tulionao sasa ndani ya taifa. Sasa bado utendaji wa kazi wa mfumo unakwama pia kutokana na uwajibikaji ndani ya sekta zetu. Tulishakubaliana tufanye mafunzo, tukakamilisha mafunzo. Tulishakubaliana sasa ni kipindi ambacho tunatakiwa tuanze kutoa taarifa kwenye mfumo, lakini bado sekta, wizara, mikoa hatujatekeleza. Niendelee kuwasisitiza, Ofisi ya Waziri Mkuu haitapokea tena taarifa nyingine yoyote na ya namna yoyote nje ya mfumo huu, na hasa wakati wa kupima utendaji wa sera, uratibu wa pamoja na uandaaji wa taarifa ya ilani ya uchaguzi. Hatutapokea mahali popote nje ya huu mfumo wa uratibu. Hatutapokea utekelezaji wa taarifa za maagizo ya viongozi wakuu nje ya mfumo huu. Kwa hiyo mtu ambaye hatataka kujishughulisha na huu mfumo atajiexpose kwamba yeye hayuko pamoja na sisi katika uwajibikaji wa pamoja na uratibu ndani ya serikali.